Lazima ilikuwa uamuzi wangu nibadili taaluma, ila tu nilikuwa nategemea kuondoka kwa sababu nilikuwa na uhakika kama nitakuja kupewa kazi nyingine nitoke mambo ya kufundisha, kwa sababu hizi ilikuwa sio taaluma ya kwangu ni kufundisha.
Aha.
Ila tu nilikuja kupana msaada na nina uhakika kwamba nilijaribu kuwasaidia wale waliokubali kupokea msaada wangu.
Ya, ulitusaidia, lakini tatizo sasa sisi wenyewe tulikuwa tu
Au sijali, bado safari ni ndefu kaka. Bado safari ni ndefu.
kweli kabisa. So sasa hivi idadi kubwa ya vijana ambao wanamaliza high school hawaendelezi shule, na kuna wale wenye wamejaribu lakini bado wakaishia njiani wakarudia, mimi nataka niingie kampani, nimeona nimeshindwa na college, lakini kuna wachache sana ambao bado wanapambana. Sasa kwa upande wako wewe unafikiria sababu inaweza kuwa ipi inafanya vijana washindwa kwenda college, nikiwa mmoja wao?
Kweli ni kwamba kunavyo vingi ambao unavyo naweza ukaamua sema bana, mimi sio lazima niende chuo kikuu. Chuo kikuu kwani nachotoa ni kitu gani? Lakini inabidi uwe na ujuzi wa kitu fulani. Tafadhali sema hata nisipoenda university, mi najua kutengeneza gari ya fulani ikivunjika tu barabarani hapa, nina uhakika wa kufanya makarabati, na nikifanya makarabati gari itakuja kufanya nini? Kupona na itatembea. Huo ujuzi bila shaka ninao. Sasa hamna hoja au kitu kia lazima niende university kulipa mikopo ya serikali. No. Lakini kama hauna ujuzi
Ni bure.
bana, wewe unatembea juu ya maji, lazima utazama hapa. Sawa. Najua ni wengi ambao wanakataa kwa sababu kuna watu wanataka kuajiri kila sehemu. We are hiring, we are hiring, we are hiring. Yani bila kukuficha, hivyo vina muda na vitapotea. Lakini hamna kitu awe nani isipokuwa kifo ambacho kitakuja kutoa akili ulizoweka kichwani mwako. Yaani hata uchumi wa dunia usambarakate aina gani, lazima ujuzi ambao unao kichwani ni ujuzi wako, na kila wakati kuna mtu anaouhitaji. Nguvu zinatuishia, isipokuwa magonjwa, akili haziishi. Mwenye akili anazo hadi wamteremshe chini, hizo ni akili zake. Tuwashauri kivipi hawa vijana? Kia kwanza, hii watu kipindi kwetu tulikuwa bado wa vijana, tulikuwa na watu wanaitwa advisors. Watu wakaa tunakaa hivi wanatushauri, ambie sewa kijana wewe, acha vurugu, punguza mbio, mwendo kasi, tulieni wewe, usije ukawa eh? Hii sasa hivi hao watu hatuna katika hii jamii zetu hapo unazoziona, hao watu hawapo. Kila mtu na maisha yake. Unakuja hapo naweza ukaamua kuwa homeless, naweza ukaamua ukawa mwizi. Hapa Amerika kila kitu kinawezekana. Maamuzi ni yako na matokeo
Yako.
yawe mazuri au mabaya, yeye yanakuhusu. So kawaida mimi kipindi nilikuwa napata muda, ule muda mchache ambao tulikuwa nao, nikawa nakaa na washauri wa vijana. Hata ukienda kujua kupaka nyumba ya mtu rangi, unajua anytime utakuwa na kazi. Ingia plumbing, jua kutengeneza maji na ukinja hayo mapaipu na kuyachora vizuri, na unakaa kabisa utulia. Hata ukiingia pale Sinclair utakuja kupewa certificate ya miezi 6, Lakini hiyo utakuwa unamzidi mtu, tafadhali utakuwa unatengeneza karibu 100,000 kwa mwaka. Okay, katika hizo taaluma ambao zinabidi uwe na vinaitwa hands on, vitu ambao unagusa, unaangalia, unajua nachukua hiki na naunganisha na hiki, matokeo ni haya. Mtu anayejua kupaka rangi ya kujenga hii, yawe materials, yawe cement, yawe nini, kwa sababu hii ni vitu ambao unatumia na akili, sio hawakutumia kama mashini kushimama kwenye kiwanda. Ujuzi wowote ambao utakaotoa kwenye kiwanda hawezi ukapeleka anywhere, popote, hamna. Why? Viwanda tofauti, kwa sababu watakwambia wewe toa simu zitakuwa zinakuja kwenye mstari, wewe unatoa hiyo, naangalia kulia kushoto, naweka hapo, na nyingine inakuja tutakulipa $10. Ya unafikiri kazi rahisi? Wamekudanganya kaka, kwa sababu wewe unahitaji nguvu, si upo utatengeneza hizo.
Kweli.
So hiki kia kwanza. Kia pili, inabidi watu wao wanaona groups za watu ambao wanaendelea kuwa na sema, wewe unajua kwamba ukija kwa Moses, Moses atakufungulia mlango kwa sababu mliishi naye vizuri. Mi naweza nikawa taa kona na niona tu kwenye gizo, nasema bana, mi mwelekezo wangu nataka nifike kwenye ile taa. Sasa hizo taa ni chache au hazipo au hata hawajui kuzitumia vizuri. Nani aliwahi kunipigia simu mimi nikatae kupokea simu hapo? Hawezi ukampata. Yupi kijana aliyokuja ananiuliza analizi, si Moses, naomba nishauri hapa ili nimfungie mlango? Hayupo. So hao watu wakikwepo wanaweza wakabadili mindset ya watu wengi sana sana wa vijana. Hizi hela ambao wanazokimbilia hizi 30,000 40,000 kwa mwaka ni hela nyingi, ila kia Mungu mimi nataka nikuhakikishie hawezi ukaziona,
Hazipatikani.
hazipatikani. Utakuja kwa sababu sasa hivi tu watu wanatumia nguvu nyingi. Mi bana, unajua nimetoa kazi ya $14, nimeingia dola 18, inaendesha truck ya Amazon. Na waliozaliwa hapa miaka 100 iliyopita bado ni wale wale. Why? Yani kwa sababu ujuzi ambao wanao ni ujuzi uchache. Sit down. Ni ujuzi uchache mno. Ni ujuzi wa kutumia nguvu kuliko kutumia akili. Kubadili hao watu sio kazi ya siku moja kaka.
Naomba mwaka.
Ni mchakato. Ni mjadala mkubwa mno. Kama ile yani mjadala wa harakati za mapinduzi. Revolutionary movement. Mjadala wa harakati za mapinduzi ili kuja kujulisha kwamba wa vijana, acheni hera za company. Zipo na zitakwepo, lakini hazikufikishe popote. So na sitaki ni wakate tamaa. Ngoja kidogo ni bila kupoteza muda, labda katika watu ambao wana ujuzi tukae tuunde kikundi fulani, tuhakikishe kwamba tuwe na vipao mbele, ni vipi tunaweza tukawasaidia wa vijana, kwa sababu tutakuja kuwapoteza.
Kweli.
Mi simjui mtu aliyotajirika kwa sababu anatengeneza hela kwa kampani. Simjui.
Hayo.
Kuna nao waliozaliwa miaka 50 na kitu, yeye na mtoto na mke wote walienda, wapo hapa wengi, lakini maisha ni yale yale tu.
Hayabadiliki.
Hauruke, hauzame, hiyo uko na wanga wanga mtaani hapa tu katikati. Ila kama Mungu kwa neema zake ni alisikiliza kabisa ibada zetu, tukapiga magoti, akatusikiliza kabisa, tukaja hapa. Yani kuna vingi ambao tunaweza tukatoa kuliko kuingia kwa hizo kazi ambao za kupoteza muda.
Kazi unapewa hela na unapoteza muda. Mimi nakupa mfano kama yule muda niliyotumia wa kipindi nilikuwa nalipwa kipato cha dola 172 kwa inga. Hizo ni hela mtu anazotengeneza leo hii kwa siku moja. Hiyo siku moja hiyo.
Yeah.
Ule mwingine anakuja anatumia hizo nguvu zako na akili zako kwa inga nzima.
Kweli.
Sasa mi kipindi hicho ningepata ujuzi nilikuwa nao, nguvu nilikuwa nazo, lakini kulikuwa mazingira pembeni ambao singevuka, singeweza.
Haungeweza
Lakini ningeweza kipindi hicho. Nilikuwa na akili, nina nguvu na nina uwezo. Na matako yangu tu nakaa nayajua. Yani ningefika wapi sasa hivi? Ningekuwa nimeshafika mbali. Lakini hawa vijana vile vile nilivyokosa kipindi hicho, wenyewe wanavyo, ila hawajapata mwelekezo ni wapi
wa kuelekezwa na kusikana.
kabisa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinavyotushtua sasa hivi. Gari,
Pata gari anatetemeka sana.
menua saa nzuri, naongea na fulani. Hivi ni vitu yani ambao watu wengine wamepitia kama miaka 200 iliyopita. Hivyo sio vitu sasa hivi ambao vinaweza vikakubadili wewe. Ni vitu ambao vinakusaidia kutoka hapa kufika pale. Mfano hapo alikuwa anakuambia mtajiri wa Amerika hawezi ukamtambua na maskini, kwa sababu wanavyoendelea kutajirika ndio wanaendelea kuvaa vibaya zaidi. Na mtu ambaye hana hela, la, anaweza akajinyonga hapo, nafikiri huyu mshikaji hana pumzi. Hii kuna vitu fulani ambao kuna sura anayetaka kuonyesha kwamba ni mtu fulani kutokana na mavazi. Afu hauna habari kama yule mshikaji anapiga tu pale, piga tu short yake, t-shirt tu yake, kwa sababu hii mavazi sio vipaumbele kwake.
Kweli.
Hii ni vyombo anavyotumia vinamsaidia kwa activities za kwake za kawaida. So lakini yani hii kuja kupata muda wa kufundisha watu, waambia bana, hata ukiendesha gari tatu mara moja,
Maisha ni yale yale tu.
ila we tulia, chagua katika hivi vitu. Na ni uteuzi kabisa. Ili niacha, anachukua hii, hii njia naacha, nitafuata hii. Lakini inabidi wapewe msaada. Nani anayewashauri? Ana vyombo vya aina gani? Watamheshimu kiasi gani? Watamsikiliza kiasi gani? Na wangapi watakaye kuja kubali kubadili maisha wanayoishi? Sababu maisha ambayo yameingia hera sio maisha yeye ya kutafsiri tu. Huo mtu yani ya mawazo yake yako tofauti mno, kwa sababu kila kitu anakiangalia kwa sura ya kiuchumi. Na mtu ambaye ana sura, ana mawazo ya kiutajiri, hata kama ni maskini, huyu mtu kubadili tu hatua zake ni vigumu zaidi kuliko.
Sana. Wow. Nafikiri maneno yako yameelezea vingi sana. Na sikuzani kama mimi mwenyewe nishaelimika tayari.
Ni taratibu, ni taratibu. Na hivi vitu tunavyoongelea, kama sio lazima mtu eti afuate njia niliyofuata. No. Lakini kunavyo navyovijua kwamba yani ukipita hapa
Unaweza.
lazima, nina uhakika 80% na kitu utafika hapa ukipita hapa. Nina uhakika kwamba ukipata elimu utapewa kazi katika taaluma ya kwako unayohitaji hapa Marekani.
Na nina uhakika kwamba ukitumia nguvu nyingi zaidi kuliko, sio njia ya kutajirika. Hivyo nina uhakika na kabisa, si eti nimefanya utafiti, lakini hata tukiongelea kwa maisha ya kawaida, hata iwe kwetu nyumbani Afrika, sehemu tulipotoka, hata tukiangalia na watu wengine, kuna wa vijana kabisa tunaona kabisa wanatumia nguvu za ziada ziada, lakini matokeo ni yale yale. So ila sitaki eti kila mtu yana mambo yako yamenyoroka kwa sababu umefuata njia ya Moses. No, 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 no. No, that is not right. Hiyo sio ukweli. Lakini kuna vitu fulani, tulieni, hela zipo, sikiliza wakubwa. Kuna watu ambao wengine waliokuja hapa ambao bado wana wazazi wao. Sikiliza wazazi, mama, hizo kanisa au wachungaji, wasikilize. Sio lazima wa Jehovah Witness peke yake. Na wengine
Nilijua utagusia hiyo.
jaribu watege sikio.
So unajua sasa hivi idadi kubwa ya vijana wanategemea advice ama mashauri kutoka kwenye mitandao. Utasikia I'm doing nafanya kile kitu ambacho kinanifurahisha mimi. Na hiyo nafikiri inakuwa kama vile inafanya asilimia kubwa ya vijana wasisikilize wazazi wao ushauri. Mtu mwingine hafai kukuambia hiki. Je, wewe unasema wasikilize wazazi, unafikiri hili litawezekana kwa hizi simu tunazomiliki mitandao?
Ni ukweli, ni ukweli. Ila kuna hata na sisi kwa umri wetu kuna vitu vingi mno tumeshindwa kuelewa. Nimfuate yupi, nimwache yupi? Ni kama sasa hivi kwenda kununua gari. Mmeshawafika sehemu ambao wanapouzisha gari, wewe unakuza mimi mwenyewe nichukue ipi niache ipi? Kama unakumbuka vizuri tulivyoanza kambia wapi unapotaka kwenda, yupi unayomwamini sana, ambao unajua hata akikushauri akikwambia moja na moja ni tatu, unajua nitamfuata kwa sababu kwanza unamwamini. Unajua ese huyu jamaa hawezi akaniongoza nitembee kwenye giza. Lazima atakuja kunipeleka kwenye mwanga afu niangalie. Se ukikataa kumsikiliza mzazi wako kwa sababu wewe unamiliki simu, uko kwenye mtandao, unamfuatilia Alikiba, unamfuatilia sijui Rava Rava Elisa, sijui nani, Ali, alias Barcelona, Alinot, hao wote wapo. Yani kwani kuhusu kumuona huyu fulani ametoka wapi? Sema kama fulani anakushauri, haujui maisha yake kuliko yale ye mwenyewe ameteua na akachagua kutuonyesha kwenye mtandao. Nyuma hapa haujui mchakato ambao ameipitia kufika hapa alipo, hauijui. Sasa wewe unakuja kumwangalia sasa hivi kama wewe unavyojiangalia tu kwenye kio hivi. Sasa hivi bana, mimi safi sana. Lakini hauwezi ukaona hapa nyumba. Na maisha ya watu wale tunaowafuatilia kwenye mitandao ndio hivyo yalivyo. Wewe wamechagua ni vipi wanavyotaka tuone, ndio hivyo. Tumedondoka hapa, tumetulia. So kwenye vile nilivyo, kama nilivyokuambia, ukiamua mimi kwa mfano nataka niwe mwalimu, hautakuja kuongea na truck driver kumuuliza bana mwalimu mzuri ni yupi? Atakwambia bana mimi stop hizi highway, hizi state kila zote mimi nimefika. Mwalimu hafai. Kwani mwalimu atanifundisha nini hapa?
Kwa unajua hapa hamlingani kwa sababu kila mtu ana safari yake. Kila mtu anataka kuongea, kuwa unajua mimi nataka niwe fulani katika maisha yangu. Kitu kia kwanza ambacho kinaweza kikajaribu kusaidia wa vijana. Na hizi nguvu za mtandao ndio hivyo zinavyoendelea tu kupunguka mwendo. Ngoja nikupe mfano. Baina ya watu wengi hapa au wazungu, watoto wao kwa kawaida wao wakianza kuwalea tu kutembea nini, wanasema, "Son, what do you wanna be? What do you like?" Si eti amubadili, lakini akiwa anajua yani, he likes to do this, yani anamuunga mkono.
Msaidiaji.
Hawezi ukamuunga mtu. Mimi ningekuuliza kipindi mara la kwanza nilivyokuona 4 5 years ago, nikuuliza unataka kuwa nini? Ukaniambia nataka kuwa homeless. Mimi namba yako ningekuwa nimeshavuta, sawa? Kwa sababu mimi siwezi nikakushauri kuwa homeless. Na unajua vinawezekana kuwa homeless hapa Amerika sana.
Ni rahisi sana.
Yes, kwa sababu hauna jukumu nyingi, unakuwa pale maskini, kila mtu anakupa tu hiyo na lakini mimi nina jukumu za familia, siwezi nikamua niwe homeless.
Unanyanyua tu box tu hiyo.
So tukipata hawa watu tuko tunawauliza, hata na yule anayetaka kuendesha truck, anasema bana, katika taalamu nyingi zimejaa hapa Amerika nzima, yaani wewe umeamua kweli, unaona kizuri katika vitu vizuri zaidi nyingi mno Mungu aliyoweka kwa hii dunia hii na hii nchi hii ya kwanza ulimwengu, yaani kwa truck ndo
Ndio umeona.
umechagua kabisa kabisa. What about this? Hii hiyo nayoionaje? Hiyo nayonaje? Ni kama kosa kukupa mfano wa rahisi sana, chakula. Sisi tulikuwa hatuna habari kama cheeseburger ina utamu kwa sababu ulikuwa bado haujakuonja. Tulikuwa tunajua sombe, maharagwe, nini takata. Hiyo ndo yani hiyo kibonyeza hii yaweza kumwambia mtu why?
Hawezi ukamwambia mtu.
Kwa sababu ndio ilikuwa najua. Na ile ilikuwa nafikiri bana, mami kazi ninayopenda ni truck. Kwa sababu ndio hiyo unayoona iko karibu na kwako.
Yeah.
So lakini kutokana wale watu ambao wana ujuzi, nakwambia bana, najua bana, we fulani kikuchukua shule la kuchora, si eti una kipaja cha kuchora, lakini mimi nina uhakika kwa sababu una na uwezo. Naona tu uvumilivu wako, naona nguvu ambao umeweka nguvu za ziada katika vitu vingi, na hizo hizo nguvu ukiziweka katika hiki kitu lazima utafika mbali. Hao watu ndio tunaohitaji. So ndio hizo kasema, hao wanaoongea kwenye mtandao hii ya kijamii hao tu wana nipiga domodomo tu, hawana lolote, kwa sababu wewe unajua unapotaka kuelekea. Tunawasikiliza wengi, sio msifikiri ya hizi shida ziko kwenye hao watu wa vijana. No, na sisi umri watu miaka 40 50 bado wanalia, oh whatever, oh, so and so say, nani huyu Steve Harvey kasema hivi, Steve Harvey sema you have to believe. Sasa you have to believe hata waamke kwa kitanda. Wewe unafikiri chakula itakukuta hapa?
Anachukua tu maneno tu.
Oh, Steve Harvey amesema we have to believe. Imani. Ya, afu chakula itatoka wapi? Malipo ya nyumba utoa wapi? You have to wake up and go.
Yeye amekwambia na ameingiza pesa.
Ay, ay. Yale maneno anayotamka ye pale tu zinadondoka, zinadondoka, kwa sababu kuna wale watu ambao bado wanatembea kwenye giza, wanasikia sauti, amesema nini? Hata akisema mambo ya ujinga atakubali. So usifikiri ni wa vijana peke yake, na wakubwa wapo.
Na wakubwa.
Ili wewe nikuvunjie siri hapa tu, nikutobolee siri.
Na Mr. Moses, tumeongea vingi sana, sikufikiria kama nizapata ma wise kama haya kutoka kwako. Yaani ni mengi mengi, na nafikiri sio haitakuwa tu kwa faida yangu, kwa vijana wenzangu. Na hizi topic ambazo nimechagua ni kwa sababu nilizichagua kwa sababu ya vijana wenzangu, kwa sababu mimi mwenyewe naona vijana tunaendelea wapi, nini na nini, nini kinakosekana kwa vijana. Ya, ndio maana niliamua kukuuliza. So Mr. Moses, swali langu la mwisho sana. Wewe unaonaje kuhusu mabadiliko ya vijana? Ile tabia ambazo walikuwa nazo Afrika ndio hizi hizi ambazo wako nazo ama tabia zimebadilika?
Ile watu hawajabadilika, wamebadilisha tabia kwa sababu ya vitu viwili. Kia kwanza, hera. Kia pili, wanataka kuigiza na mimi niwe fulani. Wanataka kujitambua kwenye njia mbaya. Wanataka wajitambue na utambulisho wa vitu wanavyotumia, wanatumia vitu vibaya. Mimi ningehitaji kila kijana ajitambue akiwa na taalamu nzuri mpya ambayo alikuwa hajui na alikuwa hana uhakika kama angeipata. Si? Huyu hapa ningekuwa nasema ise kuna mabadiliko mazuri. Hapa Amerika wa vijana kuja kujitambua, wao wanajulikana kama wameanza kuwa na uhuru,
Wa kufanya chochote wanachotaka.
chochote wanachohitaji, kwanza kuwa tu na nywele.
Zimechongwa,
Huu ni utambulisho upya. Kalegeza suruali,
amesukwa,
efika hapa kwa sababu amemuona Justin Bieber.
kalikuwa hiyo
Kalikuwa Alikiba, Harmonize, ne? Au watu asema mimi nataka na mimi nijitambue kama fulani. Kia pili, wana uwezo wa kufanya hivyo vitu, hayo mabadiliko. Rangi atanunua, suruali atanunua, atamiliki simu na aendelee kuwa anawafuatilia wale washikaji. Hivi vyote vipo. Ila huyu mtu hajabadilika.
hata kidogo.
Alibadilisha vitu fulani ambavyo vinamzunguka. Anataka apate sura mpya. Mfano mimi miaka niliyokuona kipindi hiki nywele nilikuwa nina uhakika kwamba ndege zilikuwa zimeanza kulala humu tu, ila ni utani. So lakini mi nafikiri ndo hivi. Nao watu kwa sababu wamekosa hii, au watu ambao wanaweza kuwashauri vizuri, ambia ise hivyo tunajua huu ni umri unakusumbua, ya utakuja kutoka. Nao wote wa vijana wanafanya afu wanachomoka. Kuna vijana wawili walikuwa pale Mount Street. Yeye naendaga hospitali na wakuta wanachota damu, wengine wa matransporter nini, wanatengeneza dola kama 25 wanafanya kwenye hospital. Say, hey, Mr.
Wa Afrika.
Moses. No, African Americans. Nao walikuwa kama kila mtu alikuwa anataka kuwaigiza kwa wanatembea hivi, lakini hizi nguvu za kugidunda dunda tu zimewaishia. Why? Kwa sababu hii ni umri. Sasa wa kwetu kwanza, yani ndio unaona kabisa kama kuna shida. Hawajabadili lugha.
Lugha ni ile ile hata kama wameenda shule.
Tamaduni yao ndio ile ile ya kwetu tu. Changamoto za familia za kwetu ndo zile zile tu. So kubadilika itakuja kuchukua muda, na sidhani hata ukiwavuta tu wachukue sehemu zingine ambao kuna simu nini nini nini, hiyo itakuwa tatizo lingine. Tatizo kubwa. Ila nachojua wakipata watu wa kuwashauri na kuwashauri vizuri na waoneshe kwamba hivi inawezekana, unaweza ukawa kama fulani. Inabidi tuwe na watu kwenye mfano kwenye jamii za kwetu za kawaida.
Za Afrika ya.
Bana, mimi nataka niwe kama fulani. Na sisi tunao watu, msituone hivi tumezeeka vipara vinayo nini. We have people we want to be like them. Tunao watu nataka tuwe kama hao. Mimi bana ningeamka sasa hapa ningepiga magoti kabisa Mwenyezi Mungu nikamwomba, bana Mungu, mimi katika ndoto zangu za kila siku mimi nataka niwe kama fulani. Wapo.
Sitaki niwe rais wa jamhuri, no. Lakini kuna watu kabisa hao nao inawazimia kibao. Nawazimia mno. So, lakini si eti ni watu ambao wamefanya vitu vya ziada kuliko, hata si hata wao ma celebrity. Hao watu ambao wanajulikana viwango vya juu, no. Tunamwona fulani sasa bana, huyu mshikaji ametulia, nyumba yake, familia. Yaani unaona jukumu zake amezinyorosha kabisa. Bana ise mimi namzimia sana huyu mtu. Wapo. So hao hawa vijana yupi wanayemzimia? Isipokuwa kuigiza, na wanaigiza watu wabaya.
Bwana, maongezi yamekuwa mengi, acha niishie hapa.
Karibu sana anytime.
Asante sana. Niseme tu watazamaji wetu wa HMG TV, nafikiri haya ambayo yameongelewa hapa yatawasaidia ikiwa utachukulia serious. Lakini ukiendelea kuchukulia kila kitu ni utani, basi maisha yako yataendelea kuwa hayo hayo tu. So niseme asante kwa wale ambao wanaendelea kututazama na kutupongeza. Niwatakie tu muwe na siku njema.